MDUDE alikuwa nyumbani kwake, sisi tunataka arudi nyumbani kwake, na kama kuna yoyote amemzuru amzae, akuwe, amweke pale, vinginevyo we are going to speak the language nobody will believe. Nani unaweza ukanitia hofu mimi kwa kuteka au kwa kuniua? Wewe unavyoniona mimi ni mtu wa kutiwa hofu? Mimi sitiwi hofu, sitiwi hofu na mtu.
Tegemea kupewa mambo, kupewa mawili, kupewa jina la uhaini ama jina la uchochezi. Lakini jambo ambalo si kweli, hawachochei mabaya, hawachochei mabaya yatendeke, wanachochea mema, wanachochea usawa, wanachochea haki itendeke na ifanyike. Mbele hakufurahishi, mbele ni giza, hakufurahishi hata kidogo kwenye nchi yetu hii. Yoyote, omba sana, mwombe Mungu, omba sana, ombea taifa hili na kuongea sana. Omba, ongea, omba, ongea, omba, ongea, kwa sababu yajayo hayafurahishi hata kidogo. Yajayo hayaleti matumaini hata kidogo. Mbele hakufurahishi. Mungu, na ulisaidie taifa letu hili la Tanzania. Mungu na atusaidie sana. Mungu na atusaidie tena na tena na tena na tena na tena. Utawala huu wa Rais Samia Suluhu Hassan kwa nia njema kabisa, kwa nia ya dhati kabisa, kwa lengo la kujenga, tegemea mambo mawili kukupata katika maisha yako. Jambo la kwanza ambalo ni lazima ulitegemee kwa sababu ya kuongea haki, kwa sababu ya kuongea ukweli, kwa sababu ya kukemea, kwa sababu ya kukosoa utawala huu wa Rais Samia Suluhu Hassan, basi tegemea mambo mawili kukupata. Jambo la kwanza, uhaini, na la pili, uchochezi. Na Waswahili wanasema ya kwamba ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Ili kuhalalisha kumuua mbwa mpe jina baya. Kwa watu kadha wa kadha wa ambao wanaongea haki, wanaongea ukweli, wanakemea, wanakosoa kwa nia njema na ya dhati kabisa, haikuwa ni watu ambao wapewe kesi za uhaini, za uchochezi. Haikuwa ni watu ambao wapewe kesi za namna kama hiyo. Walikuwa ni watu ambao ilipaswa, ilitakiwa wasapotiwe, ilitakiwa waungwe mkono kwa dhamira ya dhati, kwa dhamira njema kabisa iliyopo katika mioyo yao. Kama kuna hawa kadha wa kadha wa wanaongea haki, wanaongea ukweli, leo hii wanapewa majina mabaya, wanapewa majina ili kuhalalisha kuwafanyia chochote, kuwafanyia lolote, ili kuhalalisha kuwafanyia chochote kwenye maisha na miili yao, ama kuhalalisha kuwapa adhabu iliyo mbaya, kama hawa akina Mwabukusi, akina MDUDE, Dr. Slaa, akina Nay wa Mitego, akina Roma Mkatoliki, na Mbarikiwa Mwakipesile. Ni watu ambao wanaongea yaliyo haki, yaliyo ya haki, wanapaza sauti, wanaongea mambo ambayo ni ukweli kabisa. Lakini leo hii kwenye nchi zetu ukiongea hayo, ukiongea mambo ya haki, ya ukweli, ukapaza sauti, basi utegemee kupewa kesi ya uhaini, utegemee kupewa kesi ya uchochezi,